Asante mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, ni kweli kwamba tarehe
Niite Makonda tu, achana mambo ya mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Makonda, asante sana mheshimiwa.
Hata mheshimiwa achana naye, wewe piga Makonda inatosha. Mwalimu, sisi wanafunzi wako, naomba utusaidie, mashimo haya yaliyoongezeka mlitumia BOQ ipi?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu tunafanya kazi na ofisi ya mhandisi wilaya, kila anachokifanya lazima mhandisi wa wilaya aridhie. Hatukuwa tufanye wenyewe. Kila anachokifanya lazima mhandisi wa wilaya tumshirikishe, kwa sababu hao ni wataalamu wa ujenzi na hizi ni walimu.
Sawa.
Mimi ni mwalimu.
Wewe si ndio hela ziliingia kwenye akaunti yako?
Ndio mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo zilikuwa zinatoka, hujui zinatoka kiasi gani kwenda kujenga au mashimo?
Hapana, kabla ya kutoka mhandisi ofisi ya mkurugenzi ndio mheshimiwa.
Mimi nimekuuliza zilitoka shilingi ngapi kwenda kwenye haya mashimo?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umesema tusiwe upendi uongo. Naogopa kusema uongo hapo kwa sababu upendo.
Kwa hiyo wewe pesa iliyokuwa inatoka kwenda kwenye mashimo huijui.
Na nikirejea dokumenti zangu zile kwa sababu na mhasibu pale zipo nazijua mheshimiwa mkuu wa mkoa. Zipo.
Ziko wapi? Sisema huja nazo taarifa.
Mhasibu anifuate. Mhasibu njoo sogea karibu mhasibu. Mhasibu.
Anayeidhinisha malipo ni nani kwenye huu mfumo wenu?
Engineer anaanza kwanza, halafu watu wa manunuzi wanafuata.
Ehe. Aha.
Wakiridhia wote na mhandisi anafuata, mimi nakuwa ni mwisho kuridhia malipo yale.
Haya, ulipokuwa unalizia hayo malipo, wewe ni mtu wa tatu, anaanza engineer, anakuja mtu wa manunuzi, wewe ni mtu wa tatu. Sasa wewe mtu wa tatu ulikuwa unalizia shilingi ngapi kwenye mashimo?
350,000 kushimba shimo moja.
350,000 kuchimba shimo moja.
Kuchimba kumalizia finish inakuwa 400,000.
Wewe jitahidi kuwa na nidhamu eh? Unasikia? Jitahidi kuwa na nidhamu, sawa? Wewe ndio ulikuwa unalipa?
Hapa ni moja kwa jimbo wa kamati.
Ulikuwa unalipa wewe? Accounting officer ni nani kwenye hili? Sasa kama mkuu wa shule namuuliza, wewe unajibu wewe ulikuwa unalipa wewe? Au unataka kuwa mkuu wa shule?
Samahani mkuu. Samahani mkuu, samahani.
Nataka aliyekuwa analipa. Maana yake hapa unaonyesha dhahiri ya kwamba wewe si msimamizi bora kwenye mali za umma.
Hapana mheshimiwa.
Hujui.
Nisamehe mheshimiwa.
Wewe ndio unaidhinisha malipo. Hujui uko unatoa shilingi ngapi kwenda kwenye mashimo. Haya, 350,000. Mashimo yalikuwa mangapi?
Mashimo yalikuwa 8.
Mashimo 8.
Sorry, 6.
Mashimo 6.
Yeah.
Haya, tufanye 6, tufanye 8, wala haina shida. Ehe, kingine.
Sawa mheshimiwa. Samahani. Ilikuwa 18. Mashimo 18 mheshimiwa, 18. 18.
Mashimo 18.
Ndio.
Kwa hiyo ukisimama hapo yakaongezeka mengine tunafanyaje?
Tutaenda kukagua mheshimiwa.
Alafu usisahau kwamba nimetoka kwenye shule umeniambia kuna mashimo mangapi. Usisahau eh?
Nimekuelewa mheshimiwa. Nimekuelewa.
Mashimo yaliyopangwa na TAMISEMI yalikuwa mashimo mawili.
Ndio.
Kwa nyinyi mmejenga mashimo mengine 16 nje ya utaratibu.
Ndio.
Haya, tuendelee.
Gharama nyingine mheshimiwa ni kuingiza kulipia bili ya umeme
Bili ya umeme haikuwepo, walitaka kujenga shule bila bili ya umeme. Haya.
ambayo imetoka tumeanza kujenga imegharimu shilingi 1,639,155 na senti 70.
1,600,000 Na
Ndio. 39,155 na senti 70
haya.
kuingiza umeme.
Kuingiza umeme hii. Kuingiza tu umeme 1,000,000 Kuingiza umeme.
600,000. Ndio. Kwa miundombinu yote.
Kutumia umeme, kuingiza umeme.
Kuingiza umeme.
Mmetumia 1,600,000.
Ndio.
Mko vizuri. Tuendelee baba. Wananchi, hapa ni mkutano wa hadhara, wananchi mnapata kusomewa mapato na matumizi.
Ushuru
Tumepata pesa kutoka kwa Daktari Samia, tunataka tujue matumizi yake, si ndio? Tuendelee.
wa gari la halmashauri ambalo Tulikuwa tunalilipia kwa maelekezo yaliyopewa na mkurugenzi, tulipa kiasi cha shilingi milioni 3.
Gari la mkurugenzi mlilipia milioni 3.
Ndio. Ndio.
Ili lifanyeje hilo gari?
Kusombea mchanga wote unajenga pale, tulitumia gari kusomba mchanga.
Diwani usogee karibu.
Kibisa.
Aha.
Kupima cube za zege.
Kupima.
Ndio.
Mko mnapima zile cube za zege.
Ndio.
Kuzipima zile kama ni ziko sawa.
Tumekwenda kule Arusha Technical kupima ubora wa ile zege inatumika pale.
Kupima ubora wa ile zege.
Ndio, ndio.
Okay, shilingi ngapi?
400,000.
400,000. Aha.
Gharama za luku.
Zile za kuingiza umeme hizi sasa za luku, si ndio?
Ndio, ndio.
Haya baba, ehe.
Milioni 2
Milioni 2.
na 500,000.
Kwa muda wa muda gani?
Kutoka ujenzi ulivyoanza mheshimiwa.
Toka ujenzi ulivyoanza mkaweka luku pale.
Hapa baada majengo kukamilika yale mheshimiwa.
Haya, ujenzi mmeanza tarehe 30 mwezi wa 9 na majengo yamekamilika tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa kutoka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 3 mna miezi 6. Kwa matumizi ya umeme ya pale kwa miezi 6 ametumia milioni 2 na laki 5.
Ndio mheshimiwa.
Kuna watu wanaishi pale?
Hapana, pale kuna mashine ambazo kuna kiwanda tunatengeneza welding machine pale kwa ajili ya kuchomea vifaa vyote vya ujenzi pale, inatumika umeme.
Kuna kiwanda.
Aluminium kuvutia madirisha tunatumia umeme.
Kwa hii kazi mliofanya ni ya miezi 6.
Tupofika kwenye hatua ya finishing ya ujenzi wa majengo yale.
Miezi mingapi?
Tumeanza Januari kwa ajili ya kuweka ile kama unaona kuna madirisha kule, milango yote.
Kwa ni miezi 3 tuseme.
Ndio, ndio.
Sawa.
Milioni 5.
Aha.
Kuna bili ya maji.
Sawa.
Bili ya maji toka ujenzi unaanza pale ni milioni 5.
Maji pale tangu unaanza ujenzi milioni 5.
Toka unaanza ujenzi. Na mpaka sasa tunadaiwa maji.
Na bado mnadaiwa.
Ndio mheshimiwa.
Mnadaiwa ngapi?
Ziko bili pale ofisini bado sijazitali vizuri lakini tunadaiwa.
Kuchimba kisima ni shilingi ngapi?
Kisima cha maji? Kwa sababu haikuwa kwenye mpango wa ujenzi kulingana na miongozo ya ujenzi wa pale.
Ibidi mnunue maji.
Maji ni ya maji line ya Mto Simba ile. Tutalipia bili kwa bili ambayo tunaletewa na watu
Kwa matumizi yale mnayofanya.
Ndio mheshimiwa.
Sawa. Mkuu wa shule.
Ndio mheshimiwa.
Mpaka dakika hii hata kama ningekupa masaa mawili, tuseme hizi hesabu zote ulizosema ni kweli.
Ndio.
Na niwapongeze, mmejitahidi sana kutumia gharama ndogo.
Asante mheshimiwa.
Mmetumia hela ndogo sana. Nyinyi kupima tu ile soil test mnatumia milioni 10.
Ndio mheshimiwa.
Kupima ule udongo soil test.
Tulienda technical, Arusha Technical.
Arusha Technical.
Chuo cha serikali.
Mnalipa milioni 10 kupima udongo.
Ndio, soil test.
Yani si ni udongo, usiweke Kiingereza ukafanya kama jambo kubwa sana.
Kupima udongo ili majengo yale yajengwe kwa style ambayo yaendana na udongo, nature udongo ulivyo.
Kwa hiyo kwa hizi gharama zote pale umeniambia mmeongeza mashimo 8. Mlitakiwa yawe mawili, mmefanya nyinyi 8. Sasa hivi hapo umeniambia yamekuwa 16, sio tena 8. Na mwanzoni tena ulisema 8 yakarudi yakawa 6. Na tulipokuwa pale ulisema yako 8. Nisikia vizuri nafikiri au nilikuwa peke yangu? Maana tuliokuwepo tulisikia mashimo mangapi? Au nadanganya Mheshimiwa Diwani?
Hebu mpe microphone diwani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba na mimi nitoe maelezo kidogo kuhusu shule ya wasichana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa lori la halmashauri ilikuwa tudai milioni 30, lakini badala yake tumelipwa milioni 3 ndani ya halmashauri. Kwa hiyo milioni 27 ilitakiwa ionekane au iongeze ujenzi kwenye sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa shule ya Lekule wa wasichana ni bovu. Kama awali nilikuambia kwamba wananchi hawakushirikishwa, na hata mimi diwani pamoja na mwenyekiti wa kijiji hatukuhusishwa jambo lolote, na aliyesisitiza hivyo ni mkuu wa wilaya kwamba wanasiasa wakae mbali na miradi. Kwa hiyo tulitegemea kwamba mradi huo ungekabilika kwa sababu mkuu wa wilaya ndio msimamizi, lakini mkuu wa mkoa, injinia amekuwa akimuelekeza mkuu wa shule kutoa pesa nje ya utaratibu. Hata mafundi walioko pale wengi walipatikana nje ya utaratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mafundi wa Longido wote hakuna hata mmoja ambaye amepata kazi pale, kwa sababu injinia na wakubwa wengine wanawaleta watu kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio upungufu mkubwa iliyopo pale shule ya wasichana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mwenyekiti, diwani, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata wahusiki. Na nimekuwa nikidai taarifa kwenye ODC, lakini taarifa hizi mkuu wa mkoa zinakuja nusu, kwa sababu kuna namna ambayo inafanyika huko nyuma.
Haya, mtu wa TANESCO, naomba unisaidie kitu hapa. Yuko wapi mtu wa kuunganisha umeme? Kuunganisha umeme ulilipwa milioni 1 na milioni na laki 6.
Ndio mkuu wa mkoa.
Mnatumiaje hiyo pesa? Yaani matumizi yake inakuwaje?
Tumemuunganishia. Hii ni gharama ya 3 phase kwa nani? Kwa hiyo nani hiyo compound yote kukiwepo na nyaya zake pamoja na mita.
Kule tulikotoka kule umeniambia ni 139,000
ndio na 9 na 300. Ndio.
Huku ni milioni 1,600,000.
Ni kabisa.